Wakenya, hizo namba za ma-MP mnatoa wapi watu wangu? Namba za ma-MP mnatoa. Ma-MP wa TZ sasa kuharibu mambo mnatoa wapi? Eh? Eh? Tena wale ma-MP sasa hiyo ni lugha gani wanaongea kwenye bunge? Sisi like father like son. Hizo ni nini mzee? Like father like son motherfucker. Hizo nini wanasema? Eh? Ati watoto wetu tumeweka kwenye msingi. Ongea na kizungu, eleza na kizungu tukuelewe bana. Msingi ni nini? Wewe wacha bana. Eh? Wa TZ wengine manze wanaongea ni kama wako kwenye madanguro, ni kama hiyo bunge yao ni danguro, wanaongea venye wanataka. Wamama wanasimama hapo karibu, piga nduru nani? Eh? Piga nduru, acha kushinda ukitulecture hapo, piga nduru kwa bunge. Eh? Hao watu wanaongea mingi na watoto wao wako huku Kenya, wanasomea huku Kenya ndo wajue kizungu, ndo wapate chances. Watoto wao wamejaa hii Kenya bana, wanasomea hizi ma international schools, hizi ma university zetu. Wacha kuambia wananchi wa Tanzania ati elimu ya msingi, msingi ni nini wewe?
Sasa vile tuna.
My brothers from Kenya. Guys, did you know that Kenyans have decided to bring Tanzania down? Did you know that? So there are two Kenyans who have hacked Tanzania. Wachana na ile ya kuhack ati sijui X account sijui ya polisi, no. There is one Kenyan who hacked the government programs za Tanzania na akajitumia 2.8 million, which is equivalent to 20 million ya Tanzania. Yeye alijitumia 2.8 million in Kenyan, that is the Kenyan currency, but in Tanzania it is 20 million. Na amejiaward position ya provincial commissioner na akajitumia hiyo pesa. And then now yesterday, while the Tanzanian MPs were busy in their parliament discussing about Kenya, somebody who is US based, anaishi US huko majuu, aliamua tu kuhack bank ya Tanzania. Aliamua tu kuhack bank ya Tanzania na akatuma 9.5 million Kenyan shillings, which is equivalent to 200 million ya Tanzania, na akaamua kutuma into an orphanage. Yani kuna ka nini ka nini ka orphans, kuna kashuka mahali ka buka domestic ka nini mahali orphans wanaishi. Alituma tu kwa orphanage moja mahali penye watoto wanakaa kwa ma orphans, sasa akaamua kuwatumia pesa. So imagine umekaa tu. Watoto walikuwa tu wamekaa tu, alafu wanaona ai, organization yao imereceive 9.5 million Kenyan shillings imeingia kwa account. And then Tanzania bado mnakaa chini muna discuss Kenya, MPs mzima a whole session wamekaa chini wana discuss about Kenya. Ati oh, Kenya tumeizidi, Kenya watu wakuje huku wajifunze, na account yenyu zinakuwa zinaitolewa pesa. Tunakuja kujifunza nini huko? Tunakuja kujifunza nini Tanzania? Account zenyu pesa zinaenda, systems zenyu zinakuwa hacked left, right and center, na mmekaa kwa bunge mnasema kuja tujifunze, mkuja wajifunze, watoto watundu, watoto nini. My dear sisters and brothers from Tanzania, hata Martha Karua hakufanya kitu mbaya. You all created something big on something that was so petty and something that was so small. Nyinyi wenyewe ndio mlijiletea hii shida. That thing was a very small thing. Martha Karua amekuwa Uganda akipigania with this nani huyu mwenye alishikwa huyu wa Tanzania anaitwa nani guys? I'm forget, no, not wa Tanzania. Huyu wa Uganda anaitwa nani? Huyu Kizza Besigye. Na alienda kotini na akamrepresent vizuri. That was the same thing alikuwa anakuja kufanyia nani? Huyu Tundu Lissu wenyu, Tundu Lissu ama ni Mona Lisa huyo wenu. Alikuwa anakuja tu waende kotini a represent Tundu Lissu kama lawyer wake. And that is it. But you guys decided to create a very big issue out of nothing. So saizi mnaanza kuongea upuzi yenu hapo hivyo. You wanted it. So get it.
Ukiyavulia maji unafanya nini? Yaoge. Mulitaka hayo maji mkayavulia nguo, nao sasa muyaoge, yanawakujia, ogeni sasa. Why create a small thing to inakuwa kitu kubwa? Nyinyi wenyewe ndio mlileta hii issue. Kama mngenyamaza, Martha Karua afanye kazi yake yenye ameitwa kufanya, represent mtu wake as his lawyer, amalize shughuli, atoke huko arudi Kenya. It was a very simple thing like that. And in fact, this is East Africa. People have to practice law. They are allowed to practice law. So mlikuwa mna create hiyo kelele yote ya kazi gani? Anyway, saizi nyinyi bado, the whole yesterday evening guys, Tanzanian MPs wako tu kwa bunge. Wale wa Kenya, generation za generation Z, generation za generation Z. My dear sisters from Tanzania, my dear brothers from Tanzania, you created it, so finish it the way you started it. Lakini mkiendelea tena kupiga hiyo kelele ndani ya bunge na accounts zenyu zinaendelea kutolewa, vitu zinaendelea kutolewa, zinaendelea kufagiliwa, na mnatuambia tukuje Tanzania tujifunze. Tujifunze nini? Tujifunze nini? Shilingi moja ya Kenya ni 20 shillings za Tanzania. Hebu kwanza niachie hapo. Ya ogeni.
Ongea, wale polisi wa Interpol wamefika Kenya, na sababu imefanya wafike Kenya ni sababu ambayo ni ya kufurahisha sana. Kuna Wakenya watatu huko Kakamega wameenda wakahack National Treasury ya Tanzania. National Treasury ni ile inaitwa hazina kuu ya serikali, imehackiwa. Sasa hivi vile tunaongea, Tanzania hawezi weka kodi, hawezi toa kodi. Sasa wameenda wakatafuta usaidizi kutoka kwa ma-Interpol. Sasa hivi tunaongea kuna ma-Interpol hapa Kenya wanatafuta Wakenya watatu wenye wamehaka hiyo ni Treasury. Mimi nataka kusema hiyo kitu yenye Wakenya wamefanya ni kitu ambayo ni mzuri. Sasa nataka hizo pesa za Tanzania zitumike kulipa deni huko China na zitumike kufanya vitu zingine hapa Kenya. Hiyo ni point ama si point? Mimi niliambia Watanzania inafaa tumuombe msamaha, mseme mlifanya kitu mbaya kushika Martha Karua na Boniface Mwangi. Mkisha apologize na muachilie Tundu Lissu na ule mama aresign na aseme amejiuzulu. Hiyo ndio kitu wa Kenya tunataka. Msipofanya
Kenyans,